Mtazamaji, karibu sana. Wakati mwingine tumekutana hapa kujadili juu ya umuhimu wa gesi ya kupikia LPG na matumizi salama kwa afya na usalama wa jamii. Na mimi ni Steve Hawa, nitaungana na Engineer Mbaruk Shahama ambaye yeye ni mhandisi wa petroli kutoka EWURA tuweze kujadiliana juu ya hiyo nilokueleza, umuhimu wa gesi ya kupikia LPG na matumizi salama kwa afya na usalama pia kwa jamii. Nafikiri nikukaribishe tena na nimefurahi kuungana na wewe hapa. Kwanza labda tungetamani kujua tukisema nishati safi ya kupikia tunazungumzia kitu gani? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha, naitwa Engineer Mbaruk Shahame, ni mhandisi kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA Dodoma. Kama ulivyouliza, nishati safi ni zile nishati ambazo tunazitumia majumbani, aidha ni kupikia, ambazo hazichafui mazingira na hazina madhara kwa afya zetu sisi binadamu. Tukiongelea nishati safi, mojawapo ni gesi ya kupikia ya mitungi majumbani tumezoea, au kwa kifupi inaitwa LPG. Kuna nishati nyingine safi, mfano umeme, gesi asilia. Lakini leo tutazungumzia zaidi gesi inaitwa gesi ya kwenye mitungi wenyewe tulivyoizoea, inaitwa liquefied petroleum gas. Kwa na kama unavyojua, kwa serikali yetu inahimiza sana watu kuhamia kwenye hizi nishati safi za kupikia kwa sababu ya madhara ya hizi nishati chafu ambazo nyingi zinatoa hewa chafu ambayo inasababisha madhara kwa afya za watu, hasa mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo kwa upande wa LPG au gesi ya kupikia mitungi majumbani, wengi huwa tunaichanganya na ile gesi asilia tulionayo Lindi na Mtwara. Mwingine anaweza akakwambia bana, mbona bei iko juu sana wakati tuna gesi yetu? Unaona, yes, lakini hii ni gesi tofauti na ile ambayo tulionayo Tanzania. Hii inatokana na uchakataji wa mafuta ghafi au tunaita crude oil. Umeona, vile vile unaweza ukaipata kwenye gesi asilia endapo ile gesi asilia ina kiwango kisichopungua tunaita propani au butane ambayo ndio inatengeneza LPG isiyopungua asilimia 15. Lakini kwa gesi yetu ya Tanzania ina asilimia ndogo sana ya zile propani na butane. Kwa hiyo huwezi kuipata hii LPG kwenye gesi yetu asilia. Kwa hiyo ili utumie gesi yetu asilia tulionao Lindi na Mtwara, inabidi ije kwako mpaka na bomba, kama vile tunavyokuja bomba la maji. Umeona, yes. Kwa maana hii LPG sasa tunaiagiza kutoka nje ya nchi. Nchi ambazo wamezalisha mafuta na gesi ndio huwa tunaileta Tanzania, tuna import kwa ajili ya matumizi ya Tanzania.
Kwa nini tutumie nishati hii safi ya kupikia?
Na umuhimu wa kutumia hizi nishati safi, kwanza ina faida kiafya pamoja na uchumi pia na muda, kupunguza muda. Kama unavyoona wamama wengi unakuta wapo muda mwingi wanautumia kukusanya kuni, kwenda porini kutafuta kuni na nini, lakini gesi pia ni ina uharaka wa kupikia. Inapika haraka, ina moto mkali, haina masizi. Siku hizi tumesahau kutumia steel wire na nini, masizi haina, ina moto mkali na inapika haraka. Pia ina faida kiuchumi ukilinganisha na kuni na mkaa.
Ukinzani wake wa gharama ukoje kwa maisha ya Mtanzania wa kawaida?
Okay, wengi wanalalamika kwamba hii gesi ina gharama, na ni kwa sababu kwamba mkaa au kuni tunanunua kidogo kidogo, 2000, 1000 na nini, lakini ile gesi inakuhitaji ununue mtungi mzima ambao unakuta kwa kilo 6 unakuta 50,000 mtungi complete set wanaita. Lakini ukilinganisha kwa mwezi mzima gesi ni nafuu zaidi kuliko hizi nishati nyingine. Sio tu nafuu wa bei, pia kiafya pia na mazingira inatusaidia kuliko kuendelea kukata kuni kwa ajili ya kuchoma mkaa na kupikia kuni za kawaida.
Tofauti kati ya gesi ya mitungi na gesi asilia, kuanzia mimi na mtazamaji.
Gesi asilia ile tunaoipata Lindi na Mtwara ni tofauti na hii gesi ya LPG. Hii gesi ya LPG au tunaitumia majumbani ya mtungi ni rahisi kuikandamiza. Kwenye mgandamizo mdogo tu baa 7 baa 8 pressure kuwa hali ya kimiminika. Ndio maana unaona ule mtungi wako nyumbani ukiutingisha una hali ya kimiminika, mle imekandamizwa kwenye baa 7 mpaka 10. Umeona, ambao ukifungua tu valve pale inakuwa gesi kirahisi. Tofauti na gesi ile tulionayo kule kwetu Lindi na Mtwara, ili uiweke kwenye mtungi inabidi uikandamize pressure zaidi ya baa 200, ambao baa 200 kuleta kwenye majumbani ni hatari. Ambao hii mara nyingi inatumika kwa ajili ya kwenye magari, inaitwa CNG. Au ili iweze kuonyesha hali ya kimiminika inabidi uipooze nyuzi joto 162 minus, ambao pia ni gharama ili uweze kuweka kwenye mtungi. Umeona, ambao sana kuleta majumbani inabidi sasa uibadilishe tena kuwa gesi. Umeona, kwa maana ni mchakato mrefu zaidi, tofauti na hii LPG ni rahisi, inabebeka na inaweza ikafika vijijini kirahisi.
Namna ipi bora na salama ya kutumia gesi ya LPG?
Ni nishati safi na salama, lakini kama utafuata taratibu na kanuni.
Zinazotakiwa kuanzia kwenye uhifadhi, usafirishaji mpaka utumiaji majumbani. Kwenye uhifadhi, hii inatakiwa uihifadhi sehemu ambako kwa wale hasa wauzaji, uhifadhi sehemu ambako kuna hewa ya kutosha, iwe na sehemu ikitokea kuna mvujo iwe rahisi kuweza kupotea isijikusanye sehemu moja. Kwa wale wauzaji wadogo wadogo tunaita kina mangi dealers, wao wanatakiwa kuwa na cage ile nani ya chuma ili mitungi ikae ndani ya chuma na kusiwe na sosi yoyote au chanzo chochote cha moto karibu. Wanaovuta sigara, kuna watu wanachomelea jirani, umeona hii haitakiwi kwenye upande wa uhifadhi. Kwenye upande wa usafirishaji tumeona bodaboda wengi wanakuta anasafirisha mtungi ameulaza. Ile haitakiwi, mitungi inatakiwa kusafirishwa ikiwa imesimamishwa. Unaona hii imetakiwa kusafirishwa imesimamishwa kwa sababu valve yake pale juu inaruhusu kutoa gesi. Na ukumbuke ile mtungi ndani una kimiminika ambao ni kama liquid. Ukiulaza ina maana ile maji ile gesi ikiwa kwenye hali ya kimiminika inagusa kwenye mdomo au valve. Wakati ile valve haikuwa designed kutoa, ikiwa imekuwa design itoe kwenye hali ya kigesi. Kwa hiyo wasafirishaji bodaboda, hata kwenye magari yanatakiwa yawe na hewa ya kutosha kuweza kusafirisha hii mitungi. Matumizi majumbani pia vile vile, ukipokea mtungi kama umemtuma bodaboda, hakikisha umeuacha umetulia angalau dakika 20 kabla huja uconnect kwenye jiko. Na unaweza ukaukagua kwanza kama unavuja au hauvuji. Na njia pekee unaweza ukachukua povu la sabuni, maji ile unaweza ukagusa kwenye ule valve mdomo na nini kuweza kuona. Ukiona mapovu povu, huo mtungi unavuja, usiutumie, hakikisha unaurudisha kwa uliponunua. Vile vile kwa matumizi majumbani tutumie ikiwa una hewa ya kutosha. Kuna wengine wanapikia wamefunga madirisha. Hakikisha madirisha yako wazi in case hata kutokea kuna uvujaji inakuwa ni rahisi ile gesi kutoka nje isijikusanye sehemu moja.
Kwa kuhitimisha mazungumzo yetu, ushauri wako wa jumla kwa kuhitimisha mazungumzo haya kwa Watanzania, kipi wanapaswa kukifanya na elimu hii ambayo umeitoa hapa wanapaswa kuichukulia kwa uzito kiasi gani?
Nataka nichukulie kwa uzito mkubwa. Tulisema kama nilivyosema ni nishati safi na ni salama gesi ya kupikia majumbani, lakini tuendelee kufuata taratibu zinazohitajika zote kuhakikisha kwenye uhifadhi, usafirishaji pamoja na utumiaji. Tufuate taratibu zote zinazotakiwa ili kujiepusha na madhara yanaweza kutokana na hii gesi.
Nilikuwa nikizungumza na Engineer Mbaruk Shahame ambaye ni mhandisi wa petroli kutoka EWURA Dodoma, na tulikuwa tukizungumza juu ya umuhimu wa gesi ya kupikia LPG na matumizi salama kwa afya ya jamii. Mimi ni Steve Lihawa, asante sana.